Huyu bwana vipi? Na mbona hapokei simu yangu? Au ndo pesa zangu ameshanidhulumu?
Sasa hizi vipi baby? Mbona hivi?
Unajisaulisha nini sasa? Kama unakumbukaga kila siku mimi nilikuwa nakuja hapa kila siku kudai ile hela. Na nikakwambia ile hela ni ya mtu. Kaka, kama nilivyokuambia kwamba ile hela nilimpatia mtu wangu wa karibu. Mtu mwenyewe ndio huyo hapa.
Bro. Bana kweli huyu ni mtu wangu. Na kweli ile pesa mimi nilipokea. Lakini ile pesa kuna mambo fulani, unajua sisi wanaume kuna mambo fulani nilienda kuzungushia kwa masuala ya biashara. Kwa hiyo nilitegemea ndani ya mwisho wa mwezi huu nitaipata ile pesa. Lakini mambo hayakwenda vizuri. Yalikwenda ndivyo sivyo.
Hivi nyie mnanichukuliaje mimi? Mnafikiri mimi mwigizaji? Sasa hizo drama zenu wapelekeni hao waigizaji. Wakina Klabu Vevo, wakina Manyanya. Nachotaka mimi hela yangu. Hamna mzigo, tunaondoka na hii.
Nakuomba kaka, naomba unipatie siku 3 tu, nitakurejeshea mzigo wako.
Siku tatu tena. Ushaniahidi siku ngapi?
Hapana kaka. Kaka, naomba unisikilize, naomba unisaidie kwa hilo. Hata sipokupatia huyo hapa, mimi nitakupatia. Nakuomba. Naomba unipe nafasi ya mwisho, mimi nitakurejeshea huo mzigo wako. Hata ikibidi kabisa, nitakupa na riba, nakuomba.
Kwa heshima yako binti, mimi nakupa siku hizo mbili. Naomba mzigo wangu. La sivyo, nikirudi tena hapa yatakuwa mambo mengine. Nasafisha kila kitu ndani. Sina msalia mtume.
Unachowaza ni kitu gani hapa? Umeona sasa? Unaona kinachotokea hapa? Wewe unategemea yule mkaka kisha kuja kuchukua vitu vyako hapa, na wewe umevipata kwa shida. Na hapo mjini kama unavyojua mpaka ujigange gange ndio upate vitu. Hivi unajifikiria mara mbili mbili kweli wewe? Usinitafute.
Lakini bwana Janjala, makubaliano yetu mimi na wewe yakuwa hayo. Alafu isitoshe na kupigia simu zangu upokei. Na nilikwambia kabisa bana kwamba hii pesa ya watu, pesa ya mzigo, inabidi nikachukue mzigo. Sasa mbona mpaka sasa hivi muda mrefu pesa yangu niletee?
Deni la maiti.
Bwana mimi sipendi bana. Kama vipi nitakuja kuchukua hela yangu huko huko ujue. Mimi ndo nakwambia. Kama haiwezekani kuletea pesa yangu kunirushia, basi mimi moja kwa moja nakuja kuichukua kijijini huko. Ndio nishakwambia.
Deni la maiti. Bwana Janjalo, umekuwa mgeni wangu kila wakati. Lakini natambua ugeni huu huwa ndani ya nyumba unaitaga baraka.
Sawa sawa.
Ndugu yangu. Kwanza ndugu yangu, unajua unanipa lawama bure kuhusu zile dawa ambazo nilikutibia kwamba mpaka sasa hivi mbona majibu hujayaona mazuri.
Family life. Mimi nishashukuru Mungu tu kwa sababu
Nikwambie kitu ndugu yangu, haya maswala, ngoja nikwambie kitu, haya maswala yako hivi. Unajua haya maswala ni imani. Unapoenda kufanya dua zako sehemu basi ni imani. Kwa hiyo hili jambo sio kwamba labda ukilifanya leo unatokea leo leo. Unaweza kushangaa nusu mwaka, mwaka linafanikiwa. Kwa hiyo hata wewe ukiangalia hujatimiza bado mwaka. Cha msingi ninachokushauri mimi, sawa, kwa sababu nakuta na wala mara kwanza tumeanza bwana njanja nani bwana Msange, nimekuja ndugu yangu, unaweza kunipa lawama nini bana, mbona matibabu toka ulinifanya mpaka leo mke wangu hajarudi. Kwa ndugu yangu nakupa majibu kwamba hivi vitu havihitaji haraka. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kama la jingine tuendelee.
Lingine ninalo, ila lingine ni kuondoe shaka kwa sababu unajua lawama kwa binadamu ni kawaida. Hata mimi mwenyewe hasira zangu unanikuta muda mmoja na nikikaa na wewe hapa najikuta natoaga lawama sana, na kama kilichotokea hiki.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Lakini kwangu mimi naona ni hali ya kawaida kwa sababu pesa inatafutwa.
Sawa sawa.
Umeshaona? Kwa hiyo lakini utu ndo kwenye kazi. Kwa hiyo ndugu yangu mimi jambo lile tusameane.
Sawa sawa.
Kwenye jambo la uganga lile tusameane. Umeshaona? Lile limepita.
Sawa.
Ila sasa ndugu yangu bwana, kuna jambo lingine. Na hili jambo sasa,
Kwanza wewe bwana Njanjala, wewe kila muda wewe mtu wa majambo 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 ndugu yangu. Kwani wewe una mashetani gani ndugu yangu? Mbona kila jambo jambo gani lingine ambalo linakusumbua tena?
mimi na imani kabisa nikimwambia binadamu mwenzangu shida yangu, ndio najua kabisa ndio mtu akutatua, kwa sababu majambo kibao na kufuata wewe na kuelekeza. Umeshaona? Kwa hiyo sasa nisipokuambia wewe nitakuja kumwambia nani mwingine?
Sawa. Ni kweli mimi ndio rafiki yako wa karibu. Niambie ndugu yangu.
Deni la maiti. Bwana, ili mpaka sasa hivi wenyewe wanasema kabisa wahenga kwamba limeshanifikia kwenye koo.
Sawa sawa sawa.
Ndugu yako hapa unaponiona nipo kwenye kudhalilika.
Kivipi? Sijakuelewa bado bwana Njanjala.
Hivi unakumbuka ile safari yangu ya kwenda mjini ile?
Mpaka ukaenda ukanipa mimi hela ile. Nakumbuka ndio.
Nikakwambia sijui nimefanya kazi kwa Bakhresa, pata ile hela, kazi ya ulinzi.
Sawa nakumbuka. Ya kazi ya ulinzi. Sawa sawa. Alafu nisahau kuambia ndugu yangu ulisema atakupigia simu, hajakupigia tena simu hujaenda tena.
Bwana, wewe acha tu,
Ndugu yangu ungeenda bwana. Wewe unachaji zile hela ndugu yangu sasa hivi unakaa maskini.
ndio maana nakwambiaje, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Bwana Njanjala bwana.
Nzi anapaa afike angani.
Sawa.
Ndio haya nayekwambia.
Sawa.
Kwa hiyo nimeruka ruka wewe, lakini leo hii inabidi nikwambie ukweli kama wewe ulivyoniomba mimi hapa. Bwana ndugu yangu, naomba nisamee kwa sababu bwana zile dawa zipo hivi na hivi, na mimi ndo nakuelekeza sasa.
Ndio.
Mimi bwana ndugu yangu kweli bwana, mimi mjini nimeenda na kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Dinyo.
Dinyo.
Dinyo ameondoka hapa akiwa kama na miaka 15 hivi.
Sawa, hapa kijijini.
Hapa kijijini. Ni rafiki yangu mkubwa tu.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Yupo mjini. Kwa hiyo rafiki yangu mimi nilikuwa nawasiliana naye. Kwa hiyo nikiwa na shida ya shilingi 2000, 3000, yeye alikuwa ananitumia.
Sawa.
Sasa mimi imani yangu ikanipa kwamba yule jamaa ana hela nyingi.
Ndio.
Mimi nikatoka bwana huu mpaka kwake. Kufika kwake yule bwana nilimwomba hela.
Deni la maiti. Sawa sawa.
Nikamwambia bwana, ndugu yangu bwana, nisaidie mimi na majanga. Kipindi kile ambacho mke wangu anatoroka toroka, anakimbia, yani haeleweki, yani hanipendi mimi, yani ndani tafalani.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Sawa.
Nikaona ni vyema nijiongeze na mimi ili mradi nyumbani kwangu kuwe na furaha.
Sawa sawa.
Kweli bwana. Nimefika kule, katika kufika nikamwomba rafiki yangu, bwana nisaidie mimi nikafungue biashara 200,000, ndio ile hela ile. Ile hela bwana, mimi sikufanya kazi kwa Bakhresa wala kwa nani.
Unajua bwana Njanjala, sasa leo ndo mimi unajua mimi labda nikwambie kitu na mimi. Unajua mimi siku ile challenge nilicheza. Nikasemaje, huyu Bakhresa ambao namfahamu mimi, unajua Bakhresa mimi sijamuona. Lakini Bakhresa jinsi ninavyomfahamu mimi kwa sifa ambazo nazipata kutoka kwa watu, unajua hapa kijijini kwetu sisi ule hata ule unga tunakulaga ule. Ule bwana nasikia bwana mkubwa huyo. Ule bwana anapopata habari zake ni bwana mmoja mkubwa afu tajiri.
Tajiri.
Cha ajabu nikashangaa, wewe bwana wewe unatoka hapo hapa unaenda zako kule kwenye kiwanda chake unakuwa uliunda. Wewe bwana hata bunduki wewe bwana kwanza yani lungu kushika hujui. Nikasema huyu bwana inakuwaje kwaje bwana anashika bunduki getini, anakaa getini anashika bunduki. Bwana unajua mimi Njanjala siku ile yaani si akili hazikunijia vitu kwamba kwa nini nilipokea wazo lako haraka haraka. Ila usiku nilivyolala nikapiga mapicha kichwani mapicha kaja mengi. Kweli alikaa getini kashika bunduki. Huyu bwana kweli kuna hao JWTZ au JKT, Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Wananchi Tanzania. Hawa nafahamu ndio walinzi.
Au achana hawa, kuna jamaa anajiita si nini guard, security guard sijui, ambao wanalinda linda wale. Wale ndo kazi yao kulinda kwenye magodauni. Kusema magodauni hayo ndani yake yanakuwa yana mavifaa, yana mazana kibao kibao. Sasa wewe ndugu yangu kirungu hujui kushika. Alafu kanaambia umelinda. Unalindaje sehemu hujui hata bunduki kushika? Nikajiuliza maswali. Lakini nikasema bwana, tusipende kuchunguza sana. Unakwambia ukimchunguza sana bata utashindwa kumla. Ndugu yangu mimi nikaacha. Sasa leo ndugu yangu ndo unafunguka. Ha! Baba wewe saluti. Kumbe muongo. Ha!
Sasa ngoja sijamaliza. Na ndio maana nimekwambiaje, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Baba, nimeamini.
Nzi anapaa lakini afike angani.
Deni la maiti.
Sasa yule bwana ananidai.
Ndio. Huyo bwana Dinyo wa kutoka mjini huko.
Bwana Dinyo, Dinyo kutoka mjini ananidai, lakini jinsi anavyonidai kwa fujo sana, na ukiangalia mimi sasa hivi hela sina.
Sawa.
Nimeahidi nakuja huku kuja kufungua biashara, hakuna biashara yoyote niliyofungua. Ninachokihitaji zaidi ndugu yangu, mimi naona kwenye kijiji hiki labda nihame tu, kwa sababu hata akija huku mimi anikose.
Ndio.
Hilo ndo jambo zuri, labda wewe ndo litakuwa zuri.
Bana sikiliza, nazidi kupata wazo lingine. Hapa kuna wazo limenijia. Unajua hapa duniani hapa nataka tuishi kiakili. Cha kufanya sasa, mimi na wewe ndio tutajua kitu ambacho jirani anataka kukifanya. Wewe sikiliza, tengeneza mazingira yoyote, mlete huko kijijini. Sisi tutajua jinsi gani ya kumsaidia yule bwana.